Tayari umejionea video maarufu mtandaoni inayoonyesha Mkenya mwanamke akiuza vyakula vya Kiswahili ughaibuni.
Vyote viko huku ndani.
What is that?
Mwanamke huyo mwenye bidii kwenye video hiyo ni Jamila Kizondo, mzaliwa wa Mombasa, pwani ya Kenya. Jamila ni mpishi na mfanyibiashara wa vyakula vya Kiswahili huko Atlanta, Georgia, Marekani. Mama huyu wa watoto wawili alianza kuvuma baada ya video zake hizo kuwasisimua Wakenya kwa vichekesho na kuwavutia kupitia utamaduni wa Waswahili ikiwamo vyakula na mavazi. Hivi sasa Jamila ana wafuasi wengi duniani kote, haswa kwenye mtandao wa TikTok.
Kutambulika alikuwa anatambulika kuanzia Japan nilivyoanza na wale wenzangu, rafiki zangu wa Kijapani kuanza kuwapa chakula. Hapo ndo safari yangu ilianza, lakini ilinoga sawa sawa Amerika wakati ambapo nilianza kufanya vichekesho vya hapa na pale kama kuongeza viungo katika peji yangu ya biashara ambayo ni chakula. Unaona, na vichekesho vile huwa lazima vigusie maadili ama maisha ya Kiswahili. Si vichekesho hivi, lakini vina mafunzo ndani na vina maelezo zaidi ya utamu wa Kiswahili.
Video zake hizi zimesaidia kueneza lugha ya Kiswahili na kuupa umaarufu zaidi utamaduni wa Waswahili duniani, jambo analojivunia nalo Jamila ambaye alikuwa ziarani Mombasa. Aliandaa tamasha la kitamaduni lililovutia wengi kwa lengo la kuhamasisha jamii, haswa vijana, juu ya umuhimu wa kukumbatia lugha ya Kiswahili. Onyesho hili lilikuwa mwendelezo wa sherehe za Siku ya Kiswahili Duniani iliyoadhimishwa tarehe 7 Julai kote ulimwenguni.
Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaleta kupotea kwa maadili ama kwa tamaduni za Kiswahili hususan nchi za nje. Maanake vile mimi niko Marekani nimeona kuwa maadili yetu ama tuseme tamaduni zetu za Kiswahili zinapotea sana kwa vijana wetu, the younger generation, ambao ni msiba mkubwa.
Muhimu sana ni Waswahili wataarifishwe, waelezwe wao ni nani, historia yao ni ipi, hapa wana haki gani, je, ni watu wafadhiliwa au ni haki yao? Iwapo wafadhiliwa basi wawe vipi, na iwapo ni haki yao waweza kuidai vipi?
Kitu cha kwanza mwanzo nimefurahi, nimekutana na watu, nimecheka, nimejua mambo mengi sana. Muendelee kufanya hizi maculture, watu waje wajipumbaze. Unajua pia kukaa makazini twachoka. At least tukija kama mahali kama hapa twajipumbaza, raha, twaona vitu, vyakula. Mwanzo mimi ni mtu wa huku.
Kando na upishi na uuzaji wa vyakula vya Kiswahili, Jamila pia anafundisha Kiswahili na pia ni mpambaji na mchoraji wa henna ambaye ana mipango ya kushawishi vijana kuungana naye kukiwakilisha Kiswahili na kueneza utamaduni wa Waswahili katika sehemu nyingine nyingi za dunia.